Unaitwa nani?
What's your name?
Happy.
Bado una kiu ya pombe?
Ndio.
Umekunywa leo?
Have you drunk today?
Hapana.
Jana?
Ndio.
Jana umekunywa?
Ndio.
Alafu unasema nisiwaseme.
And you're saying, let me not mention them.
Ndugu zake wako wapi?
Where are her brethren?
Wako da.
Ndugu zake?
Niko na mtoto wangu.
Ndugu zako wako wapi?
Where your relatives?
Wako da.
Nani anakuja na dada?
What's come with this?
Nimekuja na mtoto wangu.
Hakuna mtu anayekufahamu?
Huyo mtoto wangu. Huyo mtoto wangu.
Mtoto wako yuko wapi?
Where's your child?
Mtoto, njoo mama. Hebu simama.
Amen. Stand.
Una miaka mingapi?
How old are you?
38.
38. Mtoto una miaka mingapi?
How old are you?
18.
Wewe unakunywaga?
Do you drink alcohol?
Eh? Ulipokuwa na umri wa huyu mtoto ulikuwa unakunywa?
Hapana.
Eh.
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Nani mwingine anakunywa pombe kwenu?
Who is drinking alcohol?
Wote tunakunywa.
Ukoo mzima wanakunywa pombe.
The whole clan taking alcohol.
To.
Come.
Deeper, reveal it.
Hivi huu ni upendo wa Mungu ama ni kiburi?
Is this God's love or pride?
Jamani, nauliza swali, ninachokifanya hapa ni kiburi ama upendo wa Mungu?
What I'm doing here, is it God's
Pendo Mungu.
Eh?
love or pride?
Hebu angalia huyu dada.
Look at this sister.
Huyu ni mwanamke.
She's a woman.
Ukoo mzima, awe wa kiume awe wa kike, wanakunywa pombe.
The whole clan, whether a male child, whether a female child, they take alcohol.
Lakini yuko hapa kanisani, maana yake hii nia sio yake.
That means this is not her way.
Kama ingekuwa ni nia yake, saa hii angekuwa baa.
It could be her way, she could be at bar.
That's true.
Sio, unanielewa vizuri?
Yes, Father.
I don't know if you understand.
Saa hii angekuwa nini?
Ba.
Right now, she could be at bar.
Baa. Sio nia yake hii.
It's not her desire.
Sio matakwa yake.
It's not her will.
Ndio maana pamoja na amekunywa jana, amekuja hapa.
That's why despite that she took alcohol yesterday, today she's here.
Yes.
Wewe unataka nini? Biblia inasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
The one who sins is a slave of sin.
Niwachekeshe? Eh?
Should I make you laugh?
Usinicheke lakini.
Don't laugh.
Ngoja nicheke kidogo. Wakati sijaokoka nilifundishwa kupiga.
While I was not born again, I was taught to smoke.
Ile siku nafundishwa ilikuwa nafundishwa.
The day that I was taught, I was laugh.
Nikasema ni mbaya, nikaambiwa rudia tena, piga pafu nyingine.
And I said it is bad. Take another one.
Nikasema tena mbaya, rudia tena.
I said bad. Repeat again.
Kesho nikaenda mwenyewe dukani.
The next day, I went myself to the shop.
Kesho kutwa, mwezi.
The next day, month,
Siku moja nikasema hapana.
one day I said no.
Hii kitu kuanzia leo.
This thing from today, I stop.
Ah? Unajua kwa nini?
You know why?
Kwa sababu nakumbuka nilikuwa na umri wa miaka kama sio miaka 18, 19.
I remember I was 18, 19.
Ukinikuta saa hiyo utafikiri na miaka 35, 40.
When you find me as if I'm 35,
Nimekoma. Lakini kilichotokea ni nini?
what happened?
Siku moja nikasema hapana.
One day I said no.
Kuanzia leo
From today, no.
sigusi. Nikachukua sigara mbili mpya.
I took new cigarettes.
Nikavunja vunja.
I broke them.
Nikachimba shimo nikafukia. Baada ya masaa matatu nikaenda kufukua.
I dug a pit and covered it. After 3 hours, I went to take it.
Maana yake sasa sio hiari yako.
That means it's not your will again.
Aliyekuja kunikomboa ni Yesu.
The one who came to save me was Jesus himself.
Yes. Ongeza makofi kwa Yesu.
Out! Mighty name of Jesus. Roho ya Lucifer. Waka! Mikataba ya Lucifer kwenye maisha ya mtoto huyu iharibike.
Deliverance.
Ninavunja kaburi la kuzimu. Narudisha nafsi ya mtoto huyu. Ninarudisha nafsi ya mtoto huyu kwenye mikono ya Lucifer kupitia roho za asili ya kwao. Now! Mtoto, ninakuita kama nabii, kimbia njoo. Kimbia njoo. Kimbia njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Kwa jina tukufu lililo hai. Rudi. Toka kwenye kilingi cha babu zako na bibi zako. Rudi katika mikono ya Kristo Yesu. Sai. In Jesus name. Pigie Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Good clap for Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Are those hands for Jesus?
Hallelujah.
Lord. Thank you Jesus. Chukua dhabihu yoyote inayowakilisha nafsi yako na moyo wako.
Take the sacrifice that represents your soul.
Kuna kitu cha ajabu sana Mungu ananiambia. Chukua dhabihu. Chukua dhabihu yoyote ambayo una uhakika inagusa thamani ya maisha yako.
Take your sacrifice. Any that you're sure that it touches the value of your life.
Kama ni mwanamke, naomba ushike tumbo la uzazi.
Hold your womb if you're a woman.
Kama ni mwanamke hata kama hujazaa, hujaolewa, ni mwanamke, shika tumbo la uzazi. Kama ni mwanaume, naomba ushike kipaji chako cha uso hapa juu.
You are a woman, hold your womb.
Kama ni mwanamke, shika tumbo la uzazi.
If you're a man, hold your forehead.
Shika tu tumbo la uzazi. Shika tumbo la uzazi. Naomba utulivu wa kutosha. Nimesema kama ni mwanamke, shika kizazi chako.
I've said if you're a woman, hold your womb.
Shika kizazi chako.
Hold your womb.
Shika kizazi chako.
Hold your womb.
Mahusiano pekee
The only relationship
kinachoweza kuhusisha madhabahu
that can ally the altar with anything is sacrifice.
na kitu chochote ni dhabihu. Usinishangae ninapozungumzia habari ya dhabihu.
Don't be amazed when I talk of sacrifice.
Shika kizazi chako.
Hold your womb.
Peleka moyo wako wote kwenye aina ya sadaka ulioshika.
Send all of your heart unto the kind of sacrifice that you hold.
Sema, Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
umesema hivi,
you have said,
popote iliko hazina yangu
wherever my treasure is, or the value of my heart,
au thamani ya maisha yangu, ndiko sehemu kuna moyo wangu.
that's where my heart is.
E Bwana Yesu, ninafungamanisha moyo wangu na madhabahu yako siku ya leo.
Oh Lord Jesus, I align my heart to your altar today.
Toa sauti, sema siku ya leo nimesikia yale anayoyasema
Today, I have heard all that is saying your messenger,
mjumbe wako kwa mawazo yako, kwa agizo lako.
by your thoughts, by your command.
E Bwana Yesu, nimetii na niko tayari kuwa sehemu halisi ya ukombozi kwa njia ya kuharibika kwa hati yoyote inayonistaki.
Oh Lord Jesus, I have obeyed and I am ready to be part, the real part of salvation through destruction of any certificate that claims me right now.
Sasa Bwana Yesu, ninaileta kizazi changu
Lord Jesus, I bring my generation
kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako.
unto your altar, unto your altar, unto your altar, unto your altar, unto your altar.
E Yesu, E Yesu, E Yesu, nihurumie, nihurumie, nihurumie.
Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, have mercy on, have mercy, have mercy on.
Isiwe ni mimi tu, lakini pia iwe kizazi changu.
Let it not be, but let it be my Jesus.
Yesu, naisalimisha hati ya laana inayopiga kizazi changu, nikiwepo mimi mwenyewe kwenye madhabahu hii.
I surrender the certificate of that strikes my generation that I am. Unto this I ask by your plenty and your grace and your grace and your mercy,
Ninaomba kwa wingi wa rehema na fadhili zako, na fadhili zako na huruma zako, unitambue katika hili kwa ujio huu, katika utukufu wako.
recognize me for this come in your glory.
Yesu, usiniache.
Jesus, do not make a good clap for Jesus.
Pigie Yesu makofi. Mama njoo.
Mama, come.
Njoo mwanangu.
Come, my daughter.
Unaitwa nani?
What's your name?
Eh?
Rosie.
Rosie. Mara ngapi kuja hapa?
Hii ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Ndio.
Unapendezwa na anachokifanya mama?
Are you pleased with what your
Hapana.
Hapana.
mom is doing?
Kwani wewe unakunywa pombe?
Do you take
Hapana.
Hapana.
alcohol?
Lakini ni mtoto wake.
But she's the child.
Muona anachokifanya hapa? Maana hii madhabahu, hebu sema Yesu,
You see what I've done here? That means this altar. Say, Jesus,
Yesu,
niko tayari kumpisha mtumishi wako
uko tayari kumpisha mtumishi wako
I am ready to allow your servant
aone zaidi ya mimi ninavyoona.
aone zaidi ya mimi ninavyoona.
to see more than what I see.
Wewe kwa haraka haraka ungesema huyu mama ndiye ana nini?
You quickly, you could say that this woman has a problem.
Ana shida. Lakini mimi prophet ninaona mtoto tayari
But I, prophet, I see the child already
anamcontrol mama.
is controlling the mother.
Yaani huyu mama ameshamaliza kazi yake, sasa anayetakiwa kufanya kazi nani?
The woman has finished her work, the one who's
Ha?
Toto.
Kwa hiyo mwenye madhabahu ya pombe ni huyu mtoto.
supposed to be at work is the child. So the one with the altar of alcohol is this child.
Deeper man of God. Help us.
Kwa hiyo ili niharibu hati,
Oh yes.
So as I can destroy the certificate,
anayepaswa kufunguliwa ni nani?
the one who is supposed to be set free is this
Toto.
Huyo mtoto asingeolewa na angekuwa cha pombe.
child. This child could not be married,
Na kiti kilinge tayari imeshaenda kwa mtoto na ajui.
and she does not know that the altar has shifted the child.
Ajui. Unasoma?
Are you studying?
Hapana, unaona? Alafu unakuja hapa unakuwa mbishi. Hata ubishi.
And you're here, you become.
Haya sio mazingira ya ubishi.
This is not the environment.
Ni mazingira unapaswa kunyenyekea chini.
Environment where you
Mpe Yesu makofi kama tunaelewana. Shuka.
be humble.
Angalia shetani anavyofanya kazi. Wewe ungangana na huyu mama aache pombe, asingewahi kuacha.
See the way the devil is operating. She could never stop taking because she's not
Kwa sababu yeye sio kilinge. Kilinge imeshamtumia, ameshahamia. Ameshahamia wapi?
the altar has Raise your hand.
Hebu inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, my heart
moyo wangu unakupenda.
moyo wangu na
loves
Pigia Yesu makofi mazuri.
glory to Jesus.
like a good clap for Jesus.
Nisikilize.
Listen.
Popote walikoficha silaha zao,
Oh yes.
Wherever placed
huyu Mungu nayemtumikia
this God
Oh yes.
atashughulika nao.
will deal with them.
Amina.
Angalia, mwenye alikuwa anaumia kwa mama kunywa pombe nani?
The one who was in pain was the child.
Mtoto. Lakini tayari yeye mwenyewe hajui ndiye anayemharibu mama yake.
But already she does not know that she's the one.
Lakini sio mawazo yake.
Not her thought.
Na ili ujue sio mawazo yake na haelewi chochote, amemleta afunguliwe.
That's why to know. She understands nothing. She has brought her to be set free.
Yes.
Au sio hivyo?
Kweli.
Deeper man of God.
Maana yake wamemuona huyu ndiye anayepaswa kumuokoa.
That means they are seeing she's the one to save.
Na ili tummalize asifunguliwe,
When we are done,
aingie kwenye kilinge.
let her enter into the altar.
Kuanzia leo hii madhabahu inahukumiwa.
From today, this altar is judged.
Unanielewa?
Ndio. Ndio.
Na hii pombe itakuwa historia kwenye hii familia.
And this alcohol will be history in this family.
Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie pombe
Look at your neighbor very well and tell them
Pombe
ni spiritual issue.
alcohol is a spiritual matter.
ni spiritual issue.
Asiwahi kukudanganya mtu akakwambia pombe ni starehe, haipo.
Let nobody deceive and tell you that.
Biblia inasema msilewe tangu sasa.
Scripture says from now onward, do not be drunk in alcohol,
Msilewe kwa bali mjazwe Roho Mtakatifu.
but be filled
Oh yes.
with Holy Spirit.
Mtumishi, mimi nimeota na kunywa pombe, nanyweshwa pombe.
Man of God, I have dreamed that they're feeding me alcohol.
Njoo hapa. Kuja hapa.
Come.
Kama umeota unakunywa pombe si uje?
If you dream that you're drinking alcohol, come. Come.
Nani ameota anakunywa pombe?
Who has dreamed that they have drunk alcohol, come here.
Kuja hapa. Nafikiri naongeaga tu hapa mimi.
You think I'm just speaking in vain.
Mtumishi, mimi nimeota nimekunywa pombe.
Man of God, I've dreamed.
Hebu ganda hapo kwenye kiti kama hujakunywa.
Stay there on that chair if you won't drink.
Pombe ni roho.
Alcohol is a spirit.
Ndio maana wakitambika lazima wamwagie nini?
That's why when they initiate, they must put,
Mwambie jirani yako wanaweka.
they put alcohol a bit.
Thank you Father for your grace.
Asante Baba kwa neema yako.
In Jesus' mighty name,
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
be free.
Uwe huru.
Be free.
Uwe huru.
Kuanzia sasa, mtoto,
From today, child,
natamka kama wakili wa serikali kuu ya Mungu
I declare as an advocate of the great government of God that your altar unto Abraham, Isaac, and
kwamba wewe ni kilinge cha Mungu wa Ibrahim, Isaka na Israeli. Kutoka leo wewe ni madhabahu ya Mungu na sio madhabahu ya ukoo.
from today you are the altar of God, no decline.
Nenda.
Go.
Ongeza makofi kwa Yesu.